Huyo mwanamume ana pesa nyingi sana.
Tawile, Tawile,
Mimi nitakukutanisha naye, utakuwa naye karibu sana, lakini ufuate masharti yangu.
Tawile,
Ukikosea masharti yangu, imekula kwako. Umekubali?
nimekusikia.
Kigogo, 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 zinakoseka mbali na panowezi kigogo, ikigogo, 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 panowezi.
Oa vipi mavo?
Ah, Tembele vipi mwanangu?
Kama kaa.
Barida.
Sawa, barida mwanangu.
Tembele vipi mwanangu? Mbona kama vile sikuelewi mwanangu siku hizi, yaani umekuwa kama vile mtu fulani umekuwa mvivu.
Ah, sio mvivu pale mazingira nyumbani pale, unajua kuna na harakati za kikazi za nyumbani.
Shida nini? Mbona unakuja mazoezini mshikaji wangu? Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu.
Mm.
Umeona tasnia ambayo tumeamua kuingia, au sio bwana?
Mm.
Hii tasnia hii inahitaji uvumilivu, usawa, utulivu na heshima pia.
Mm. Kabisa.
Hasa kwenye swala la muda, Tembele uheshimu time. Sasa hizi unakuja mazoezini kwani muda huu?
Ah, kazi nyumbani.
Kwani Tembele? Tutafanya mazoezi kweli leo?
Ah, kidogo leo mimi nipo vibaya.
Leo uko vibaya, nilijua tu swala.
Mm.
Ila Tembele mimi nakuelekeza.
Mm.
Kama utaendelea kufanya hivi na mwenendo huu, au sio bwana? Sikuficha tutafika popote. Jitahidi mwanangu, maintain time yako na kazi zako za nyumbani ili ufike mazoezini kwa wakati.
Basi mimi nimekuelewa mwanangu Mavo.
Unaelewa? Fanya hivyo bwana Tembele bwana. Mimi sipendi ambazo
Kweli mimi leo nipo vibaya. Mimi nitakuangalia angalia hapa, si unajua?
sio mbaya, sio mbaya. Nipe ngoma hiyo hapo juu.
Basi kuna vitu fulani hujanipa hivi.
Eh.
Eh.
Angalia angalia hapo nitakupitisha kama itakuwa imekaa sawa.
Basi poa.
Mambo mengine vipi lakini?
Ah, namshukuru Mungu.
Haina noma.
All of us we expecting better days. We deserve it, right? Hata kama utasema most soon Mnyamwezi. I know that mimi Mnyamwezi. Ukiniona kama nimechacha naweza switch kuwa Mnyamwezi. Ni maisha tu yanakaba na ku act life ni undezi. Sio spend kula bata, sio work sure sina backup, natafuta bado kuzipata. Sijatusua nigga shut up. Back off, I'm straight on this shit. Me I got my own plans, me I got my own strategies. Me I own this game, and my aim's not be famous. Me I own this game, and my aim's not be famous. I'm a low-key, I'm a low-key, I'm a low-key, I'm a low-key.
Mwana tunajua ni kibogeni wale.
Eh.
Wale kibogeni wale walishanielekeza kwamba bwana mwanangu umeona wewe?
Mm. Eh.
Wewe labda wewe kama wewe lakini kuja na kuu yako.
Eh.
Sisi mwanangu huwezi kutoboa kwenye mashindano haya. Sio nisoma.
Kweli kabisa. Eh.
Hasa mimi nataka niwaaminishe.
Kabisa.
Hasa wanangojewa kama hivyo mnakuja mazoezini kama mmechelewa.
Ah, mimi sijachelewa.
Vikwazo vingi.
Ah, ya binadamu hivyo kawaida tu mwanao.
Sasa sikia.
Eh.
Angalia ninachokifanya.
Eh.
Alafu kama utapata step mbili tatu utazimeza nyumbani, kesho ukija nitakupitisha mwenye akapela, sawa?
Mm. Mm. Da kweli.
Play tena mwisho.
Da Mavo. Ah,
So lazima nivute kush, so lazima nivute cigarette, so lazima nivunje kabati, bring ni force kuvaa mabati, drip, kupoteza poteza muda, kujipamba kwa kioo na struggle mpaka niwe bosi, bosi CEO ya flow madili ya halali so illegal, naweza bingo kwenye waleti game mizigo. Back off, I'm straight on this shit. Me I got my own plans, me I got my own strategy.
Unajua niangalia mimi.
Yaani hapa nataka tukifanye mwanangu, au sio? Yaani kwa sasa hivi mbele.
Eh.
Mwana sasa hii swala ninakwambia mimi, hii swala la mashindano, ninataka ngoma kama hizi.
Mm. Mm.
Sasa hii ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo zinatoka kwenye mashindano. Alafu tunatakiwa watu kuanzia wanne kuendelea.
Ah, kweli.
Mashindano na sheria.
Mm. Mm.
Sheria zake kwanza wamesema wanatoka street. Watu wa street kabisa.
Kabisa.
Hakuna kutoka watu sehemu nyingine tofauti tofauti.
Mm.
Alafu isitoshe wanataka watu kuanzia wanne kuendelea. Ina maana sisi tuko wawili inabidi tuongeze tena watu wengine wawili au watatu.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa vizuri Tembele?
Nimekuelewa.
Sasa wewe kama unachelewa kuja mazoezini na mazoezi ufanye Tembele. Je, ili swala tunaweza kufanikisha kweli?
Tafanikisha kwa uwezo wa Mungu.
Haya, wake zangu, mimi nimewaita hapa na jambo hili, nimewaita tupate ufafanuzi juu ya ile swala. Kama mnavyojua mambo yanavyoendelea, Yule mama inaonekana kashamnunua yule mjumbe. Maana mjumbe kaelemea kabisa kwa yule mama. Unanielewa? Mjumbe na yule mama inaonekana lao ni hili moja. Hapa nimewaita tushauriane. Tunaimaliza vipi hii kesi? Hujui nini mke wangu?
Mume wangu sikia, mimi nawaza tu nimepata. Wazo lenyewe sasa, siku hizi kuna makampuni mengi ya pesa. Kuna kausha damu, sijui chupi mkononi, masaa 24, yote 9 10, na rafiki yangu anaitwa Naji. Kwa hiyo Naji mwenyewe anakopesha pesa. Wewe unaonaje tu tukakope kwake tufanikishe hili jambo? Alionaje hilo?
Wewe mke wangu una akili. Ndio maana ni mke mkubwa.
Kubwa yao.
Sasa hebu tufanye haraka sana tumfuate Naji.
Hamna shida, wewe tu.
Hapa cha msingi sasa ni kumnunua kiongozi wa juu kuliko yule mjumbe yule anayeng'ang'ana ng'ang'ana tu na yule bibi.
Ndio ninavyotakiwa.
Ni kwanza yule anaweza kuwa wapenzi wale.
Mwanangu, kwa sababu wale wenyewe nakuwajua.
Ina maana tukienda sisi wawili hivi mwanangu, tutakuwa tumeharibu kabisa dhamira ya mashindano.
Naona kama anacheza.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo inabidi sisi tupambane tuongeze watu. Tupate watu.
Kaka
Dada vipi?
Swali vipi kaka?
Dada yangu jamani, umeamua leo kunitembelea mazoezini? Juzi nikajua unanidanganya. Unaambia unakuja mazoezini kunitembelea afu leo umekuja. Sasa dada, bora umekuja kwanza. Tembele. Dada yangu ni mtu ambaye ananipambania sana kama nilivyokuambia hapo mwanzo.
Mambo vipi?
Kwa mzima.
Swali.
Dada yangu anapenda sana kunifuatilia hatua mpaka hatua.
Kabisa.
Ina maana kwamba changamoto zote ninazozipata dada yangu lazima ajue.
Kweli kabisa. Kabisa.
Sio, umeelewa vizuri? Dada, sisi hapa tuna changamoto dada yangu.
Kweli kabisa.
Na changamoto iliyoko hapa sema mazoezi. Mwenyewe analalamika sana kwamba tunafanya mazoezi afu hakuna kitu ambacho anakipata. Kwa hiyo sasa dada, nilikuwa naomba kama inawezekana lakini fanyie pesa pate angalau sema mazoezi nyingine yoyote ile dada yangu. Hata kama ikiwa mbaya sisi tutafanya mazoezi.
Sema tu hilo limeisha.
Kweli dada?
Ondoa shaka kakangu.
Asante. Asante dada yangu.
Mimi na wewe tena.
Asante dada yangu.
Sasa kakangu, usipomsaidia wewe nitamsaidia nani?
Hakuna dada kumsaidia zaidi yangu.
Eh?
Hakuna mwingine kumsaidia zaidi yangu. Tembele.
Nitakupambania.
Mwanzo alilokuambia, huyu ni dada yangu ambaye anipambania mimi hatua kwa hatua.
Kweli kabisa. Kweli. Naona nia yake.
Unaona jinsi anavyojitoa. Sasa kwa nini sisi tujitoe Tembele?
Kweli kabisa.
Kwa nini sisi tujitoe Tembele? Kwa nini sisi tusiwe tayari kwa hichi ambacho tunakifanya Tembele? Jitahidi tupambane mwanangu.
Kweli kabisa.
Dada, nampa motivation mwanangu hapa. Kwa sababu naona kama vile ni mtu ambaye analala. Kama unavyojua kila siku ananihusia nifanye kitu kile ambacho kipo moyoni mwangu.
Kwa hiyo kaka, ondoa shaka, hilo limeisha.
Ndio dada. Nashukuru sana dada yangu. Nitashukuru sana dada yangu.
Unajua mimi ninavyokupambania.
Mwambie na huyu sasa. Mwambie na huyu kwa sababu namwambia kila siku Tembele. Mimi nyuma yangu kuna watu ambao wananipambania. Je, sisi tuna nia kufanya tunachokifanya?
Subiri kwanza.
Ndio dada.
Kwanza kitu unachokifanya mimi mwenyewe nakipenda.
Ndio dada.
Hicho unachokifanya kakangu, kwanza mimi mwenyewe nakipenda, pia nakifurahia.
Ndio dada. Nashukuru. Najua dada yangu.
Kwa hiyo nipo tayari kukupambania bega kwa bega.
Ndio.
Yaani hilo limeisha kabisa.
Asante dada yangu. Nashukuru dada yangu, nashukuru sana kwenye hilo. Nashukuru sana kwenye hilo dada yangu. Nashukuru sana kwenye hilo. Na mimi sikufichi dada yangu, nakupa thamani zaidi ya dada.
Usijali kakangu,
Kwa sababu jinsi unavyonipambania ni zaidi ya dada yangu.
ondoa shaka, hilo limeisha.
Nashukuru sana dada. Asante.
Kuwa na amani.
Asante dada. Tembele, kazi kwetu sisi. Sema mazoezi tunaweza kupata muda wote saa yoyote.
Kweli kabisa.
Dada yangu namwamini.
Kabisa.
Kwanza na bonge la surprise, yaani kwa ajili yako.
Ndio. Surprise tena dada. Ehe. Kashaanza jana.
Mbona haraka?
Niambie dadangu, nataka nione surprise.
Uko tayari?
Najua itakuwa nguo. Najua itakuwa nguo.
Taona.
Si niambia?
Yote 9 la muhimu. Nikikopa yaani shoga yangu namjua ni mtata kwenye pesa. Pesa yake ya moto. Yaani tukimkopa uwe na uhakika wa kumlipa. Yaani usiwe mgaigai.
Kwa hiyo mke wangu, ina maana wewe uniamini hadi mimi.
Nakuamini tahadhari tu.
Kwa hiyo mwanangu, naona unataka hela za mkopo kweli?
Sasa mke wangu, wewe unafikiri tunafanyeje yule mama?
Unajua kwenye huo mkopo kuna riba pia.
Riba hamna shida. Mradi lile eneo lile. Lile eneo tulichukue. Lile eneo libaki mikononi kwetu sisi. Sawa?
Mimi mwenzangu wako hapana.
Huyu achana naye dini dini vitu vingine
Hapo kwenye riba ndugu yangu. Nyie mtaenda mimi
Kwa hiyo wewe unataka kusemaje? Unatoa ushauri gani?
Yaani hapo kwenye riba mwenzangu hapana. Nyie hapa labda tukae tujitafute. Lakini kuna kutana hela ya nyie mkopo. Nyie vitu vyote humu ndani vitakuja kuchukuliwa.
huko kujitafuta.
Sijui kausha damu mwenzangu. Mimi mwenzangu niko pembeni.
Achana naye huyo, riba nini? Riba kitu gani?
Vitu vingine unatakiwa tu mtu ujitoe kwa sababu hichi kitu kinatusaidia sisi wote humu ndani.
Mke wangu, bi mkubwa, huyu mdogo, mambo yake ni madogo. Kwa hiyo mimi na wewe tunaondoka sasa hivi.
Sasa hivi.
Sawa? Haya, jiandae.
Ah, nendeni wenzangu.
Mimi nipo tayari.
Umeshajiandaa? Wewe niletee ile bakola yangu.
Nyie nendeni. Nyie nendeni kwenye mambo ya mkopo haya mwenzangu. Ah, mtaniacha hapa mtanikuta.
Mtu mwenye anachelewesha bakola. Hebu tuondoke mke wangu.
Dada, si redio hii? Hii ya kwangu.
Ya kwako.
Tembele, tumepata redio sasa.
Ah, kweli mwanangu.
Tupewe nini tena Tembele? Tupewe kitu gani tena Tembele?
Ah, kweli. Kweli mwanangu.
Tembele, tunataka tujitoe. Tunataka dada, asante sana kwa hiki ambacho umenipatia dada yangu.
Ah, kweli. Ah, kweli.
Asante sana dada yangu. Nashukuru sana dada yangu. Sina cha kukulipa dada yangu. Zaidi ya kukuahidi kwamba nitafanya kile ambacho umeniambia.
Usijali kaka, tuko pamoja.
Asante dada yangu. Asante dada yangu.
Ila tu kitu ambacho nakusihi, ufanye kazi kwa bidii.
Ndio dada. Ndio.
Kwa kuwa umechagua kazi unaipenda mwenyewe, hujalazimishwa na mtu yoyote.
Ndio dada yangu. Ndio.
Naomba ukaze kaka.
Asante dada.
Ukifanikiwa wewe, nimefanikiwa mimi.
Ndio dada yangu. Mimi nakuahidi dada yangu kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Kama unavyojua mdogo wako, nikiamua kupambania kitu napambania. Nimeanza hivi toka niko shule na nilikuahidi dada, mimi nitakuja kuwa dancer mkubwa. Na hichi ambacho ulichoniletea leo, nakuahidi kabisa kinazidi kunitia nguvu na motivation ya kufanya kile ambacho mimi nakifanya. Asante sana dadangu, Mungu akubariki.
Lakini kazi hapa inaenda.
Kazi inaenda dadangu.
Basi nione japo kidogo.
Au nikuonyeshe kidogo? Tembele, wewe DJ sasa. Sasa unasema uchezi leo basi.
Iwashe, iwashe, iwashe.
Ngoja ni connect hapa.
Iwashe, iwashe.
Just me I own this game and my aim's not be famous. Me I own this game and my aim's not be famous. I'm a low-key, ila mimi Mnyamwezi. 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 Yeah. Mimi Mnyamwezi. Mimi Mnyamwezi. Mimi Mnyamwezi. Mimi Mnyamwezi. I know that mimi Mnyamwezi. Hata kama utasema master sio Mnyamwezi. Kaka Mnyamwezi fulani kwa mbali. Master.
Hiyo ni kidogo nakuahidi.
We
Umeona siku ya mashindano? Kwanza nataka dadangu unakuja unakaa mbele pale unamwangalia mdogo wako ni pia ambapo unafanya yani. Hapo siku hiyo yani macho yangu yote kwa dadangu yani. Na kama nikishinda dada, mimi nitafanya tu hivyo.
kaka, nimekukubali sana.
Au sio dadangu?
Unajua unaweza zaidi ya sana.
Nashukuru sana dadangu. Mimi sinajua unanikubali kwa maana huwezi kusema nakosea.
Wewe
Tembele dadangu. Dadangu nampenda sana kuliko kitu chochote kile.
Kweli kabisa. Kabisa.
Maana ndio thamani alobaki duniani.
ndiye kaka, hata siamini na hichi kitu ambacho umejitolea kufanya.
Ndio dada.
Mimi nilikuwa nakudharau,
Ndio. Hapana dada, mimi niko serious sana kwenye hili. Niko serious sana dadangu kwenye hili.
kumbe unaweza zaidi ya sana.
Ndio dada.
Kaza kaka, utatoboa.
Asante dada. Asante dada.
Nakutakia kila la heri. Basi ngoja mimi niwahi.
Inshallah, nashukuru dadangu. Dada, mimi sikutoi bwana, mimi sikusindikizi.
Sijali.
Ila ukifika nyumbani, sasa kuangalia masotojo.
Karibuni. Kuna wali maharage na mboga za majani, kuna wali nyama na mboga za majani, kuna ugali dagaa, kuna ugali nyama na mboga za majani. Karibuni sana.
Sasa unasikia? Mimi nimewaleta hawa. Sawa, ndio wanakuja kula. Mimi chakula changu utaniletea nyumbani.
Aya, sawa.
Oda yangu kama kawaida.
Kama kawaida eh?
Kama kawaida.
Aya, hamna shida, nitakuja.
Ndio maana sijisikii vizuri leo.
Aya.
Mbona kwa haraka hivi? Sijisikii poa. Mtanikuta nyumbani. Kaka umewahi sana. Mimi namtanikuta tu nyumbani. Kwani kapumzike kidogo.
Nakusikiliza. Unakula nini?
Mimi nipe wali.
Wali nini?
Wali maharage si mboga zipo.
Hey, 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 Kigogo. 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 Sina kuseka mbali.
Odi.
Odi odi.
Odi.
Zuu.
Mambo.
Poa shoga yangu.
Safi za siku nyingi. Nzuri za siku nyingi.
Wema huko mlipotoka?
Wema hata usijali.
Vipi shemeji?
Mzima.
Mzima, karibu.
Naendeleaje?
Lete maneno ndugu wangu.
Shoga yangu, nimekuja hapa nina shida. Naomba unisaidie. Yaani nimezunguka kote nilipotoka huko. Nimekuamini wewe, ndio maana nimekuja kwako. Kwa hiyo naomba unistiri shoga yangu, naomba unisaidie. Nilikuwa naomba unikopeshe pesa kidogo.
Kama shilingi ngapi ndugu yangu?
100,000 tu.
Yaani ni 100,000 tu shemeji. Moja tu.
Hilo limeisha. 100,000 umepata shoga yangu. Nadhani unanijua. Hela mimi ninayo nitakupa. Ila shoga yangu mimi mwenyewe hela nilipangia bajeti zangu nikafungashe mjini mzigo. Biashara yangu nadhani unaijua. Urudishe kwa wakati.
Sawa, usijali, wewe niamini, hata usijali. Tupo pamoja.
Basi poa, mimi nakupa hela.
Asante.
Ah, bosi.
Ah, kijana.
Wakawa.
Safi. Sawa. Sikia. Mimi siko sawa. Naingia ndani kupumzika. Sitaki usumbufu wowote.
Ah, haina shida.
Nikienda nazima simu.
Imeisha.
Kwa yeyote atakayekuja kuniulizia, mwambie bosi hayupo.
Ndio. Imeisha.
Sitaki usumbufu.
Imeisha.
Poa.
Ah, bosi. Imeisha.
Domwe zako umuwe, huyu amekwenda kwa mganga, huyu ameleta majanga. Ah, Kigogo, Kigogo. Kuna kupenda na kupenda, kati ya hizo tambue kisa hujapendo domwe zako umuwe majanga. Ah, Kigogo, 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 Kigogo mupenda kidogo, Kigogo, Kigogo, kidogo mupenda Kigogo, Kigogo, kidogo mupenda.
Karibuni.
Asante.
Haya.
Asante.
Shadia, njoo mara moja.
Kaka, tena hata sielewi. Huyu mtoto mimi namkataa. Mtoto mzito sana.
Unajua zungumza kuja hapo kwa ajili yako.
Naelewa, lakini kaka ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kama nashindwa kuongea na huyu mtoto.
Shida nini?
Huyu rafiki yake alikuwa amekaa hapa. Huyu mimi ndo yaani najikuta kama nina hofu, yaani kama nahofia, sijui namuogopa hata sielewi.
Wewe uniambie chochote. Wewe mara dunia anakucheka.
Sasa shoga yangu, nimekuita hapa mimi nataka yani naogopa kuweka dawa. Na ndio maana hapa nimekutoa. Yaani hata sielewi yani. Yaani najikuta kabisa yani mwili ya kama yani roho yangu nzito.
So unaogopa wewe shoga yangu, unaogopa nini? Eh?
Hivi unajua hivi vitu na yaani naogopa.
Unaogopa nini? Maisha hayataki mtu mwoga. Dawa yenyewe iko wapi kwanza?
Hii hapa. Yaani nishaiweka humu.
Sijua wewe ni manuizi au uoga au nini, chakula kwa shoga yangu tuweke kwanza. Sasa maana sijui ulielekezwa huko, sijui elekezwa. Hii dawa unachukua unatia, unanuizia. Wewe si unamtaka yule bwana? Si unamtaka kusaidie? Nuizia, kusaidie, sio akupende, sio ya nini, kila kitu nuizia wewe. Au unaogopa?
Yaani naogopa.
Sasa unaogopa nini? Tia dawa unanuizia mambo yako yote.
Mbona kwa jinsi nilivyomwangalia yule aliyokaa hapa hana shida na mtu.
Kaka hujui. Hawa wana tabia ya kuja kutangazana. Mimi naweza nikamwambia nikamuelezea hisia zangu akanikataa. Nikajikuta gumzo mtaani.
Kwa nataka kila siku tuje hapa. Mimi sina haja kabisa kukaa hapa, nakuja hapa kwa ajili yako. Sema kuja hapa mtoto anakuja hapa kuongea chochote.
Naelewa kaka, lakini si umekuja hapa kwa ajili ya kunisaidia.
Sasa Nakusaidiaje kama mtu ongei?
Basi kaka, wewe kama una nia kunisaidia na kuomba endelea kunisaidia. Mimi mpaka nimpate huyo mtoto, siwezi kuachia mali namna hii.
Kama mwenyewe ongei nitafanyaje? Yaani huwezi kumpata kama uongei mzee. Labda nikwambie ukweli.
Sawa, sema sawa kaka, sawa.
Hebu nikuonyeshe unakuwa unachelewa. Haya, nishakuwekea hiyo dawa, nuizia unavyotaka.
Sasa style umeshanuizia au?
Nuizia na wewe. Bwana Junior unipende, sijui unifanye nini.
Bwana Junior, unapokaa muda wote moyo wako uniwaze mimi. Usifikirie mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu.
Akupe na hela.
Yaani nikikuomba tu hela unipe. Ikiwezekana hii biashara mimi nibadilishe kupitia, nibadilike maisha yangu kupitia wewe. Kwenye mgahawa nitoke nikafungue pabu, niwe na maisha mazuri.
Mambo si ndio hao, shoga wangu wanaogopa nini? Shida kama hivi vinakutikisa jamani. Mbona nizalilisha?
Sasa shoga yangu, naomba niangalizie hapa ofisi, usitoke. Mimi subiri nikimbie chap niwaishe hii.
Haya, hamna shida, mimi utanikuta hapa.
Na imani leo shida zangu zimeisha.
Bye.
Tiriki Kigogo, Tiriki Kigogo, Tiriki Kigogo, Tiriki Kigogo.
Hii ni 100,000.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akuongezee ulipopunguza.
Inshallah shoga yangu.
Ah, inshallah.
Sasa mzigo ndo huo nimekupa. Hiyo ni 100,000. Kwa 150,000.
Ah, shoga yangu, mbona riba kubwa sana?
Ah, hizo ina maana hujui siku zote au?
Najua ila usijali. Kwa sababu nina shida. Sina jinsi.
Poa, kila la heri.
Haya, asante.
Haya, salimia shemeji.
Haya shemeji.
Haya, kwa heri.
Haya.
Tiriki Kigogo, Tiriki Kigogo, Tiriki Kigogo, Tiriki Kigogo.
Wewe vipi?
Habari.
Habari za nini? Yaani mtu unaingia kama unaingia chooni afu unaniambia habari. Haya, habari gani? Ngo.
Nimefika hapo muda mrefu, nimepiga hodi naona kimya, afu geti nimelisukuma nimeona liko wazi.
Ukiona mtu umegonga ajaja, ujue ana kazi zake anafanya.
Nimekuelewa, naomba nisamehe. Junior amepita pale kazini kwangu, ameniagiza chakula, kaniambia nimletee, anajisikia vibaya, ameshindwa kula pale. Kaniambia nimletee nyumbani.
Si nimekwambia yupo lakini.
Sawa, akija utampa.
Kwa hiyo mzigo wake ni nini?
Eh. Amesema anajisikia vibaya, nimletee nyumbani.
Ah.
Akija utamwambia kimetoka kwa mantilie.
Haina shida, haina shida. Tuko pamoja mshangazi. Ah, sasa bosi leo kayatimba. Bosi demu wangu akiletaga chakula anapiga. Na mimi leo hiki napiga. Na simwambii. Upige huu. Mbona kinanukia hivyo? Ah, kinakipiga chote. Ah, inaja kunao bwana.
Huyu amekwenda kwa mganga, huyu ameleta majanga.